Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni siku nyingine tumekutana tena katika kipindi chako hiki ambacho kinakwenda kwa jina la Fiqhi kwa yaliyojitokeza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, katika kipindi hiki tutaweza kujifunza mengi, kwani tunatambua kwamba dunia hivi sasa ama karne hii kuna mengi ambayo yanazidi kujitokeza. Mimi ni Ibrahim Musa yule ndio kipenda niite mzee wa utumishi, lakini katika kipindi hiki tutakuwa naye kama ilivyo ada katika vipindi viwili vilivyopita, Sheikh Abu Hamza. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh, na uweze kuwasalimia watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba yao, na twende moja kwa moja pale ambapo tulikomea katika vipindi vilivyopita.
Tulikomea katika kufanya taasili ya masala ya kiusuli alfiqhi, na tukamtaja Imamu Shafi rahimahullah miongoni mwa wanazuoni wa madhhabu manne, na tukaonesha kwamba wanazuoni wote wale waliotangulia walikuwa wakikubaliana kila mmoja ni bingwa kwenye jambo gani, kama vile Imamu Ahmad bin Hanbal alimkubali Imamu Shafi kwamba ndiye aliofanya bidii katika kuleta kuzikusanya zile kaida za usuli alfiqhi,
Naam. Naam. Naam.
na Imamu Shafi na Imamu Ahmad naye pia, Imamu Shafi naye pia akawa anamtambua Imamu Ahmad kwa upande wa hadithi kwamba ni mwanachuoni ana bidii sana katika kukusanya hadithi. Sasa yule amwambia, mimi sikujua, Imamu Ahmad asema sikujua nasikh wala mansukh. Hii ni masala ya kisharia, kufutwa hukumu kwa hukumu mpya iliyokuja.
Naam.
Ukizichukua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal hata aya za Qur'ani, ikiwa hutozichukua kwa mtizamo huu, wala taqrabu salata wa antum sukara, maanake hii aya inawambia mtu asikurubie swala akiwa amelewa.
Sallam. Naam. Naam. Umeelewa.
Kwa hiyo inamaanisha nini? Kinyume chake, mafhumo ya aksi ni kwamba kama si wakati wa swala naweza kufanyeje?
Naam, ukiwa swala unaweza kulewa.
Sasa ukienda kuchukua aya nyingine, innamal khamru wal maisiru wal rijsu min amal fajtanibu. Kwa hivyo ile imekuja kuharamisha kabisa, msikurubie. Huku ni tadaruj, kwamba ilianza kukatazwa mtu kwanza waliambiwa manafii yake ni mengi, manufaa yake, madhara yake ni mengi kuliko manufaa yake.
Naam.
Kisha ikaja kuambiwa msikurubie mkiwa katika swala, kisha ikaja tahrim. Kwa hivyo ukichukua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo aliyakataza kisha akarudi akayaruhusu, kama masala ya kutembelea, kufanya ziara ya makaburi.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Asema katika Sunan Tirmidhi, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, musizuru makaburi.
Naam.
Ahadi ya kwanza watu walipokuanza ni wageni kabisa katika dini, kisha ala fazuruha liannaha tudhakirukum alakhirah, akataja pia illa, sababu ya kuwaruhusu ni nini, nendeni mukafanyia ziara kwa sababu inawakumbusha akhira.
Naam. Akhira.
Kwa hivyo usul alfiqhi ina umuhimu wake muhimu sana, na vijana wengi siku hizi wanaoleta matatizo katika jamii wana upungufu wana ilmu hii, hawakusoma ilmu ya usul alfiqhi.
Naam.
Madhhabi mane ambayo madhhabi ya Imamu Abu Hanifa na Imamu Malik na Imamu Shafi na Imamu Ahmad, haya ni madhhabi jamhuri ya ulama wameyakubali, ndio yalonusurika.
Naam.
Manake hawa wanazuoni wao hawakutaka kuwa na hizi skuli za mawazo ya kifiqhi haya, bali ni wanafunzi wao walionusuru.
Naam.
Lakini kuna wengi wengine ambao hawakuwa na wanafunzi walionusuru madhhabi yao, lakini lau wangepata wenye kuwanusuru madhhabi yao pia kungekuwa na wengine na maoni yao, kwa sababu huu ni ufahamu wa watu. Fiqhi yote ni ufahamu wa watu wanazuoni vile walivyoifahamu dini, na mlango huo kufahamu na ijtihadi bado haujafungwa.
Naam. Naam.
Hili ni nukta moja muhimu sana yataka tuielewe. Mlango wa kufahamu dini haujafungwa. Kwa hivyo kuna ufahamu wa leo, tuko katika asri ya teknolojia na asri watu ambao wamezama zaidi katika mambo ya kisayansi. Kuna mambo yatahitaji wanazuoni warudi tena katika Qur'ani, warudi katika suna za Mtume, waangalie maslahi yapo wapi au mafsada yapo wapi.
Naam.
Kama kuna maslaha, watu wafuate lile ambalo ni aslah, kwa sababu ya kuhifadhi dini yao na kuhifadhi heshima yao.
Naam.
Na ikiwa kuna madhara wajiepushe, kwa sababu madhara yatakana yaepukwe. Kwa hivyo ni muhimu sana ule msingi kwanza uwe umefahamika vizuri kwamba hii dini ni nyepesi, si mzito.
Naam.
Na nimeeleza kule kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wameeleza hivyo.
Subhanahu wa ta'ala. Naam. Shukran sana Sheikh Abu Hamza kwa kuweza kutupa ufafanuzi huo tangia kipindi cha kwanza mpaka hivi sasa tupo katika kipindi cha tatu.
Naam.
Bila shaka mtazamaji wa Africa TV Swahili atakuwa ameelewa ya kwamba ni kipi ambacho hivi sasa kiko kinazungumziwa na ni sehemu gani ambayo zaidi tuko tunaelekea. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, mimi kazi yangu hapa ni kuhakikisha ya kwamba kila ambacho unajiuliza katika fikra zako na kiwakilisha kwa shekhe. Na kama utakuwa na maswali, bila shaka kuelekea katika mfululizo wa vipindi hivi unao wasa wa kuweza kutembelea social media zetu Africa TV Swahili, Facebook na Instagram na Twitter, ukaweza kutupia swali lako kulingana na haya ambayo yanaendelea hivi sasa. Huenda swali ambalo unajiuliza halikubahatika kuingia katika fikira zangu na nikaweza kumuuliza Sheikh Abu Hamza. Sheikh Abu Hamza, bila shaka tushaweza kumaliza kunako misingi minne ya ambayo umeweza kutajia na tofauti ya sheria na kanuni, na umewaambia watu wajaribu sana na sio kujaribu, yani wafuate na watofautishe kabisa.
Naam. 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 Wafuate ile sawa, kwa sababu watofautishe baina kanuni za wanadamu na sharia ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kanuni za wanadamu.
Sharia ni ya Mwenyezi Mungu, kanuni za wanadamu basi. Naam.
Tukushukuru sana kwa hatua hii tuliyofikia hivi sasa. Mimi ningeomba hivi sasa, maana ili neno nimelitamka sana, kadhaa ya fiqhia ambayo ni fiqhi kwa yaliyojitokeza. Sasa tukija kuomba taarifu ya
Kwanza neno hili fiqhi lina ufahamu wa kiaina mbili.
naam.
Lina ufahamu wa kilugha, kwa sababu maneno yote ya lugha ya Kiarabu baada ya kuja Uislamu na kuja sharia ya Kiislamu yana ufahamu wa aina mbili.
Naam. Naam.
Kuna ufahamu wa kilugha, kuna na ufahamu wa kisharia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tukisema fiqhi, watu wote wengi ambao wamebahatika kwenda katika madrasa wanajua tukisema fiqhi twasikusudia nini, hasa watu wa East Africa.
Naam. Naam. Naam.
Labda wale watu ambao wameisoma lugha ya Kiswahili kwa kuisoma, si wenyeji wa lugha, ndio ukiwaambia fiqhi yeye pengine atakuwa na shida.
Naam.
Lakini neno fiqhi ni neno la Kiarabu lenye maana kwa lugha ni kufahamu. Katika lugha ya Kiarabu ukisema faqautu hadha al-amra, ni kwamba mimi nimefahamu jambo hili. Na ukisema fulanun faqihu ni kwamba fulani ni mtu anafahamu mambo kwa kilugha.
Naam.
Lakini katika sharia sasa, kwa nini tutofautishe baina ya lugha na sharia? Kwa sababu sharia imekuja kulifanya neno hili liwe na maana mazito tofauti na maana mengine.
Naam.
Katika sharia kuna usuli alfiqhi, kuna na fiqh. Usuli alfiqhi tukizungumza, twazungumza ile misingi iliyotoka sharia, na tukizungumza fiqhi tunakusudia faham ahkam shar'iyya bil adillati tafsiliya, kuyafahamu hukumu za kisharia kwa dalili ya tafsili. Na hapa Mtume salawatullahi wasalamu alaihi aliombea, alitueleza kwenye hadithi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yoyote anayependelewa khairi na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anampa ufahamu wa kufahamu dini.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yoyote ambaye anapendelewa khairi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa ufahamu wa kina wa ndani ya kufahamu dini.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hivyo kuonesha kwamba kule ufahamu wa kisawasawa ndio tunautafuta.
Naam.
Sasa lugha na sharia katika vilima maneno haya ya Kiarabu yamekuwa na tofauti zake. Sasa lakini fiqhi yenyewe tunataka kufahamu fiqhi ya mambo ambayo yamejitokeza. Kwa hivyo ni kuyafahamu mambo mapya yaliyojitokeza yanabeba hukumu gani.
Naam.
Ni mambo gani hayo ambayo yamejitokeza? Ni yale mambo ambayo katika zama za Bwana Mtume hayakuwepo mambo hayo.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa mambo haya ni mambo yamejitokeza mapya, hukumu zake tutazitoa wapi?
Lakini Shekhe, mimi naona hapo kama vile mimi na mtazamaji kichwani kuna kitu kinaingia kulingana na ulimwengu wa sasa hivi.
Tuache dini nyingine, tugote tu katika dini yetu tukufu ya Kiislamu, kwamba mambo mapya hayakuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa. Yeah.
Hatuoni kama ndio hili linalopigwa kwamba ni bida?
Haya tunapo la hujanielewa. Kuna binadamu anapoendelea kufanya maendeleo ya kimaisha anagundua mambo mengine, namna ya kusahilisha maisha yake.
Naam.
Tuchukulie mfano, leo kuna namna ya kuwasiliana, mawasiliano.
Naam.
Mawasiliano haya tulionayo leo hayakuwepo katika zama za nyuma, sawa?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Je, mawasiliano haya tunaweza kuyatumia katika mambo ya matangamano ya kisharia?
Naam.
Hukumu yake itakuwa ni vipi? Je, ninaweza kupeleka posa ya msichana kwa kutumia smartphone tu, nikapiga simu alafu nikamweleza kwamba mimi ni fulani nataka kuja kumposa msichana wenu kupitia simu? Au ni lazima posa niende mimi Gumwanda pili mpaka kwenye ile nyumba, nigote mlango wao, nifunguliwe, niingie, wanione?
Mpaka kwenye nyumba
Kwa sababu hili ni jambo jipya.
jipya.
Jambo jipya ni yale maendeleo ambayo mwanadamu ameyafikia. Sasa maendeleo yenyewe yamesahilisha namna wanadamu kuwasiliana. Sasa tutaipa hukumu gani jambo kama hili?
Jambo kama hili.
Ndio nikasema kwamba kuna dharura ya watu kufahamu, wasichanganye mambo.
Shukran sana. Naam.
Maana tukisema ni uzushi, uzushi ni kwamba watu wamekuja wakaleta mbinu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, hapo ndio tumeingia katika uzushi.
Uzushi.
Lakini mwanadamu anaendelea, kuna mambo yakajitokeza yanakuhitaji kupewa hukumu ya kisharia. Yafaa tutumie kitu hiki, haifai kukitumia kitu hiki. Je, twaweza kufanya ukudi za bei au ukudi zozote kwa kutumia social media?
Naam. Shukran sana Sheikh Abu Hamza, tupate mapumziko mafupi na mara tu baada ya kurejea katika mapumziko haya tutaweza kurejea katika meza hii na katika sehemu hii na kwa ajili ya kukamilisha hatua zilizobaki.
Sawa.
Mtazamaji wa Africa TV Swahili, tuende mapumziko na tukirejea inshallah panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuja kukamilisha ngo iliyobaki. Kaa hapo hapo, muda si mrefu tutaweza kurejea. La mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, karibu katika kipindi chako hiki cha fiqhi ya mambo yaliyojitokeza, fiqhi yaliyojitokeza ambayo ni lengwa zaidi yanayojitokeza katika kipindi hiki ama katika karne hizi ambazo tuko nazo ama katika karne ambayo tuko nayo hivi sasa. Na kabla tujaenda mapumziko, katika kipindi hiki tulikuwa naye Sheikh Abu Hamza na mpaka hivi sasa niko naye angali hapa hapa. Na kumbuka, kabla tujaenda mapumziko tulikuwa tunaangazia kunako ufahamu ambapo alikuwa anatujuza taarifu sasa ya fiqhi yenyewe. Nami swali langu lilikuja kwamba kama ni kitu ambacho hakikuwepo, je, hatutoingia katika yale ambao wanaita ni bid'a? Lakini hata wewe mwenyewe umeweza kujulishwa vyema kabisa. Sheikh Abu Hamza, karibu sana.
Sasa tulikuwa tunaelezea kwamba haya mambo yanayojitokeza yanataka hukumu. Kwa hivyo sasa hii hukumu tutakayoitoa tutaitoa wapi? Sababu haya mambo ni mapya,
Naam.
ni mambo mapya, hayakuwepo wakati ule.
Naam.
Leo wanadamu wameyafikia. Tutayatizama sasa haya mambo ambayo yale ambayo Mungu atatuwezesha, atatusahilishia sisi kuweza kuyatizama katika kipindi hiki. Ni mambo gani ambayo sasa hivi yapo yamejitokeza katika jamii zetu, katika kuishi kwa mwanadamu na kule kukua, na yameleta swali kwamba je, inafaa tutumie Vitu hivi au havifai?
Naam. Naam. Naam.
Ni mambo mfano,
Mm.
wanazuoni wa fiqhi dasturi zao huanza na mlango wa tahara.
Tahara, naam.
Kwa nini wakaanza na tahara?
Mm.
Kwa sababu sisi Waislamu sio kama vile wale jamaa sasa wameleta kuna siku ya kuosha mkono. Umesikia sio?
Eh.
Kuna siku ya kuosha mkono.
Kuosha mkono.
Sisi hatuoshi mkono, hatuhitaji siku ya kuosha mkono. Wewe kama Muislamu ukitaka kula unaosha mkono, ukikwenda haja unaosha mkono, ukiswali sala zako zote kuna kazi ya kuosha, ya kutawadha unaosha mkono.
Naam. Osha mkono. Tano. Naam.
Kwa hivyo kwa nini wanazuoni wanaanza na tahara? Kwa sababu tahara ndio jambo ambalo linamfanya mtu kuweza kwenda kumwelekea Mola wake akiwa safi. Kwa hivyo tahara sio mwili tu, itakana utahara wa moyo pia, moyo wake pia uwe safi.
Naam.
Kwa hivyo sio sisi sasa hivi tunazungumzia tahara hii ya hisia ambayo unaihisi, utahara usafi, tunakusudia utahara usafi.
Naam. Naam. Usafi, naam.
Kwa nini wanazuoni wakaanza na babu tahara katika masala? Na hapa tutaanzia tahara pia.
Mm.
Kwa nini tuanzie tahara? Kwa sababu leo kuna mkurupuko wa tatizo la ulimwengu la maji.
Mm. Naam.
Ulimwengu una matatizo ya maji, kuna uhaba wa maji kwa sababu wanadamu wanatumia maji mengi sana.
Maji.
Haya maji mengi wanaoyatumia,
Naam.
watu wamekuja na fikra, kwa nini kusiwe na njia ya kuyasafisha tena yale maji yenyewe? Wakayaita masarif ya mia, yani namna ya kuyasurufu yale maji, ya kuyatia madawa na kutoa ule uchafu wote ulioingia kwenye yale maji, yakarudi yakawa safi kabisa.
Mm. Madawa. Chafu. Maji.
Haya mambo haya hayakuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tutakubaliana sote.
Naam.
Na mwanadamu amekuwa na dharura kwa sababu kumekuwa na uhaba wa maji, na haya maji yanamiminika kutoka kwa maghorofa ambayo zamani mtu anajenga kijumba chake tu kimoja hivi.
Maji.
Sasa watu wanajenga maghorofa, mamia maghorofa. Yale mamia maghorofa, maji yale ambayo unahitaji kuondosha ule uchafu mpaka ufike chini ni maji mengi.
Mm.
Wataalamu wamekuja na fikra ya kuyachukua yale maji yote na kuyasafisha yarudi yaweze kutumika tena katika mahitajio ya mwanadamu. Sasa maji haya manfaa kwanza, kwa sababu maji hamna. Haya sasa yamerudi yamekuwa safi, hayana shida yoyote,
Na wala hayana madhara
hayana madhara, hayana harufu, ni maji kama vile yalivyokuwa awali.
awali.
Sasa tutayahitaje maji haya? Tutaita maji haya ni tahara, au tutakumbuka kwamba haya maji yalikuwa na mtangamano wa manajisi najisi na uchafu huko, ni yale yale tu?
Mm. Ni yale yale.
Tutayapa hukumu gani sasa?
Hapa kwa kuwa yasharudi katika ile asili ya mwanzo, maana yake itakuwa ni
Aha. Sasa tukirudi kwenda kuangalia sharia ya Kiislamu inaangalia nini katika masala ya maslaha ya mwanadamu katika maisha yake, inausahalisha au inaleta uzito?
mm.
Sheria ya Kiislamu inaangalia kwamba maji haya madamu yamerudi kwenye usafi, kwa hivyo haya maji yatakuwa ni safi, yataweza kutumika.
Naam.
Sasa hukumu imezokuja hapa ni hukumu inayoambatana na kuyaangalia utahara wa haya maji.
Mm.
Hii hukumu ikiwa tukisema hayafai, basi mamilioni ya watu leo hawataweza kuswali, sababu ndio maji yaliyoko katika miji yote hii.
Yale yale. Naam.
Tumeleta uzito, tumeleta upesi, tumeleta uzito.
Tumeleta uzito,
Tukisema yafaa, tumewafanyia usahali. Sasa tuchukue msimamo gani utakuwa ndio msimamo wa sharia ya Mwenyezi Mungu?
tumeondolea uzito.
Ndio pale nikasema ile kaida tulioiweka kwanza ile, yuridu Allahu bikumul yusra Wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu hawatakia mambo mapesi, hawatakii mambo mazito.
Naam. Naam.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yasiru wala tuasiru, fanyeni mambo mapesi msiyafanye mazito.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Sita.
Tunachukua sasa ile kaida ile ambayo ndio nilikupenda kwa ule utangulizi uwe umejikita katika akili ya kila mmoja, kwamba kila tutapotaja hukumu tutaifungamanisha na kaida hii.
Naam. Naam.
Ile hukumu tutakaoitaja tutaifungamanisha na hii principle ambayo tumeiweka.
Naam.
Hili zoezi sasa ni muhimu sana kwenye akili zetu, kwamba leo tukisema maji haya hayafai kutumiwa, ni maana mamilioni ya Waislamu katika ulimwengu watakuwa wana shida ya kuswali, kwa sababu ni jambo limeenea katika ulimwengu ulioendelea wote.
Naam. Naam.
Mbali pengine tukitoa hizi nchi zetu za ulimwengu wa tatu, pengine ndio sasa wafikiria, ingawa wana tabu ya maji, ndio sasa wafikiria kuingia katika teknolojia hiyo, ni katika utaalamu huo, pengine hawajafikia, lakini walimwengu wengine wote washafikia kwamba maji yote yanayotumika yanarudi, yanachukuliwa, yanafika pahali pamoja, yanasafishwa, kisha yanarudi yakatumika.
Naam. Naam. Shukran sana Sheikh Abu Hamza kwa kuweza kutujuza kunako ufafanuzi huo na hasa zaidi ufahamu kunako fiqhi yenyewe ambako ndo kipengele ambacho tuko hivi sasa. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi wani ni fiqhi yaliyojitokeza ama yanayojitokeza. Niko na Sheikh Abu Hamza ndio ambaye anachukua jukumu la kuweza kutupa uchanganuzi na ufafanuzi zaidi tangu tuanze kuanzia kipindi cha kwanza mpaka hivi sasa tulipoweza kugota. Tumesalia na dakika 3 kutoka hivi sasa, na hizi dakika 3 ningependa ufafanuzi wako Shekhe, tuzihitimishe na taarifu tu ya fiqh yenyewe.
Tumesema fiqhi ina taarifa mbili. Taarifa ya kwanza ni ya kilugha. Kwa hivyo tukisema neno fiqhi ni kusema ni ufahamu. Fiqhi ni kilugha, ni kufahamu.
Ni ufahamu
Hiyo ni masala ya kilugha. Lakini tukisema fiqhi tukikusudia hii elimu ya kufahamu mambo ya sharia na dalili zake, kwamba kila jambo unalolitaja ulitajie na dalili. Sasa iwe ile dalili ni katika zile misingi mine tuliyotangulia, ni aya ya Qur'ani, ni hadithi ya Bwana Mtume, ni kiasi, ni ijma'i ya wanazuoni.
minne Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiasi ijma.
Kwa hivyo fiqhi tunaposema fiqhi tunakusudia hilo neno.
Naam.
Hii ni ilmu maalum. Ima ukifungamanisha ilmu ya usuli alfiqhi, itakuwa unakwenda katika ile fani ya kufahamu zile tumbuko zenyewe, na ukitaja fiqhi peke yake katika istilahi ya wanazuoni wa mambo ya sharia, wanakusudia kufahamu masala ya kisharia kwa dalili zilizo wazi wazi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hapa tutakuwa tumefahamu kuna mambo mawili. Kuna ufahamu wa kilugha katika kila neno la Kiarabu lina maana yake ya kilugha, lina na maana yake katika sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. La Kiarabu. Naam. Wataala.
Baada ya kuteremka Qur'ani na mtume kuja na kutufafanulia kwenye hadithi, maneno mengi ya Kiarabu yana maana ya kilugha ya asili yao wenyewe.
Naam.
Katika lugha walikuwa wakitumia neno hili wakilitumia vipi, na katika sharia ya Kiislamu limetumika kivipi, na wanazuoni wa kisharia wametumia neno lile vipi. Kwa hivyo wanazuoni wa tashria ya fiqhi wanalitumia neno hili, na sisi fiqhi yetu itakuwa ni fiqh muqaran, fiqhi ya kukutanisha madrasa zote za fiqhi.
Naam.
Hatutokuwa tunaegemea kwenye madrasa moja, kwa sababu lengo letu sisi ni kutafuta usahali katika masala.
Moja.
Kwa hivyo hatutoegemea kwenye madhhabi ya Imamu Shafi peke yake, au madhhabi ya Imamu Ahmad peke yake, au madhhabi ya Imamu Malik peke yake, au ya Abu Hanifa peke yake. La, Tutachukua lile lililosihi kati ya skuli zote hizi nne za ufahamu wa fiqhi, ndio hukumu tuitegemeze pale.
Naam. Naam.
Na utanisamehe kwa sababu najua watu wa East Africa wengi wao ni watu wafuasi wa madhhabi ya Imamu Shafi, lakini sisi tukubaliene kwamba tuwe ni watu wafuasi wa kufuata Qur'ani na suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia.
Naam. Naam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaha zako. Naam. Nasaha zako ikiwa tumesalia na dakika moja kuhitimisha kipindi hiki.
Naam. Mimi nasema kwamba sisi katika kufahamu dini yetu nataka tuwe na upesi wa kukubali haki, tusiwe tumeganda, kuwa na akili ya mgando kwamba la, mimi niko hapa siteterezeki.
Naam. Naam.
Unajifanyia mambo mazito, kama yule bwana aliyokwenda kutekeleza amali ya umra akawa amefuata madhhabi ya Imamu Shafi, akiguswa na mwanamke aenda kutawadha, akaanza kufanya tawafu kutokea asubuhi mpaka akafikia dhuhuri akazimia, kwa sababu kila dakika moja Maka, wajua haram, huwezi kufika haram, utakuwa umeguswa na mwanamke.
Naenda kutawadha. Mpaka
Anarudi anatawadha, na yeye ana njaa, hajachukua hata breakfast. Eka sasa yuwatawadha, yuwarudi, yuwatawadha, mwisho wake akazimia.
subhanallah. Kumbe amejitia uzito mwenyewe.
Yote haya ni wakati baada amejitia uzito, wakati dini ni nyepesi.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza, mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi hewani ni fikihi kwa yaliyojitokeza. Hakika kama ulivyoweza kuona mfano huu wa mwisho kabisa, mtu huyo aliweza kuzimia kwa sababu fikihi yaliyojitokeza inabidi tuijue sisi zote. Hadi kufikia hapa tutakuwa tuna la ziada. Tumshukuru sana Sheikh Abu Hamza ambaye ameweza kuchukua jukumu la kuweza kutujuza mambo haya na mengineyo zaidi, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia siha katika kipindi kijacho tutakuja kuyajua zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujaze kila la khair Sheikh.
Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ila liqa, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.